Believer. Utajuaje? Eh? Nilikwambia na by the way, mbona wengine hatukuji na kalamu na daftari ya kuandika? Ikiwezekana kanisani usikuje mkono utupu. Hata kama labda hujui kusoma na kuandika, lakini hata hujui, andika fasi yenye umesoma. Usitegemee akili yako. Akili ya binadamu husahau haraka. Kwanza mimi husahau sana. Mimi tunaweza kuwa na wewe sasa, mwaka kesho ukuje uniambie tulikutana naye tukifanya, nikuulize, are you sure ulifanya hivyo? Mara zingine bibi yangu ananiambiaga, wewe unakumbuka tulikuwa fulani tukafanya nini? Nikamwambia nini, najaribu kukumbuka, aki siwezi. Lakini nikiona vile anasema inakaa ukweli. Lakini mimi sikumbuki. Wanawake mnakumbuka sana. Lakini hata hivyo jifunze kuandika. Eh. Wewe niamshie jirani yako. Unaona jirani analala, mwamshe. Mwamshe tujikaze, mwambie tujikaze. Tujikaze kabisa, tusikie, tushike hili neno la Mungu. Kwa hivyo kuja hata na daftari kanisani, andika maandishi yenye unapata, alafu utaweza kusaidika. Nataka niongee kuhusu alama kama tano hivi za mature believers, marks of a mature believer. Utajuaje wewe kama ni Mkristo umekomaa? Sijasema ukamilike. Tunasemaga hivi, wokovu, sijui nisemeje, ninajaribu kutafsiri kwa akili yangu. Wokovu ni safari na kuna vitengo vitatu vya wokovu. Haya nitasema kwa Kiingereza, nitajaribu kutafsiri. The first stage tunaita justification. Yaani, na munisaidie tafadhali, ndio mwenye hajaelewa. Justification ni kumaanisha tulifanywa wenye haki kwa imani. Hakuna kitu tulifanya, tulisamehewa. Hicho ni kiwango cha kwanza cha wokovu. Tulifanywa wenye haki. Tumekuwa tukihubiri hizi siku na watu wengi wametuchangisha moto sana, wanatuambia wokovu ni nini? Unaona kuuliza wokovu ni nini? Nitajuaje nimeokoka? Wokovu unafanywa mwenye haki. Maandiko yanasema kitabu cha Efeso, tunaokoka kwa neema kupitia kwa imani ndani ya Kristo. Hakuna kitu ulifanya. Kimuujiza tu hivi ulifanywa mwenye haki, dhambi ikaondolewa yote. So justification hiyo ni hatua ya kwanza ya kuokoka. Hakuna kitu ulifanya, ulisafishwa kwa damu ya Yesu, ukaamini, dhambi zote pwa zikaoshwa. Ama ni nani alipookoka dhambi yake zingine zilibaki? Wewe yako ilitolewa?